Wewe ni Mungu. Asubuhi ya leo tunahitaji uwepo wako, tunahitaji Bwana neema yako mahali hapa, ukaturehemu mfalme wa mbinguni, kila mmoja katika jina la Yesu. Tunakushukuru Adonai, tunakupa sifa zote, hakuna mwingine aliye kama wewe. Unatupenda Bwana, unaweza Baba. Pokea.
Do it again.
Do it again, oh my Father. Do it again this day, oh God. Do it again, oh Lord. Baba, tenda tena asubuhi ya leo Yesu. Baba, tenda tena mwana wa Mungu. Tutendee asubuhi ya leo Bwana. Kadri na mapenzi yako Jehova. Tunataka kukuona mwana wa Mungu. Tunataka kukuona Yesu.
Holy Ghost, do it again, do it again in my life. Open my eyes to see Jesus seated upon thy throne. Sing Holy God, Holy God, do it again, do it again in my life. Open my eyes to see Jesus seated upon thy throne. Holy God, do it again, do it again in my life. Open my eyes to see Jesus seated upon thy throne. Holy God, Holy God, do it again, do it again in my life. Open my eyes to see Jesus seated upon thy throne. Holy, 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 Holy Ghost, do it again, do it again, do it again in my life. Open my eyes to see Jesus seated upon thy throne. Holy,
Holy Ghost, do it again, do it again in my life.
do it, Open
Open my eyes
to see Jesus seated upon thy throne. Holy Ghost, do it again this morning.
Baba, tunataka kukuona asubuhi ya leo.
Do it again.
Fungua macho yetu Bwana, fungua maisha yetu,
Do it again in my life this morning.
We ask you, Lord, to do it again.
fungua mawazo yetu, fungua mwana wa Mungu,
Open my eyes, I want to
We ask you, Lord, to
fungua
see you
do it again.
mfalme wa wafalme, fungua maisha yetu asubuhi ya leo
lifted up, Jehovah. I want to
We ask you, Lord, to do it
katika jina la Yesu.
see you this morning. I want to see you
Tuondolee upungufu
We ask you to do it again.
lifted up, God. I want to see you this place this morning,
tutaona asubuhi ya leo. Baba, tutendee.
Holy Ghost, do it
Jehovah.
Yesu,
again.
May you reign, Jehovah, King of glory.
fungua maisha yetu, fungua macho yetu
Reign in
Holy Ghost, do it
Bwana,
our life, Jehovah
again.
fungua macho yetu Yesu, fungua
God. Reign over this place, Jehovah,
We want to see
masikio yetu Bwana
King of glory.
Jesus.
You're all that we want, Jehovah.
asubuhi ya leo Jehova, fungua vinywa vyetu Baba, oh, tukaweze kukuabudu katika jina la Yesu.
You're all that we need this morning, Jehovah God. Have your way, Jesus. Manifest Yourself, Adonai.
Fungua Baba, tufungue Yesu.
Manifest yourself, King of glory.
Oh Baba wa mbinguni, tutendee asubuhi ya leo, tutendee makuu Bwana, katika jina la Yesu.
Manifest yourself, Abba Father. You're all that we want, Jesus. You're all that we need in our life, Jehovah God.
Ondoa giza maishani katika jina la Yesu.
May you reign, Abba Father. May you manifest yourself this morning.
Tunataka kukuona Bwana, tunataka ukatusikia katika jina la Yesu.
May you take over, Jehovah God. May you sweep over our souls this morning.
Tulete Mtakatifu katika jina la Yesu.
May you sweep over minds this morning, Jehovah God. May you sweep over our souls this morning.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ukatusaidie
For Jesus, you're all that matters in our life.
Yes, Lord, do
katika jina la
You're
it again.
Yesu.
all that matters in this place,
Tunakupenda Adonai
Do it again,
Jehovah God. That's why we
asubuhi ya leo Yesu,
do it again, do it again.
welcome in our life, Jehovah God.
tunataka wa Mungu, tunataka
That's why we welcome in our
Holy
kukugusa,
midst, Abba Father.
Ghost,
tunataka
That's why we
Holy Ghost,
kukuona,
welcome in this place, Jehovah God.
we ask you
tunataka Bwana
That you may reign,
to do it again.
ukatutendee katika jina la Yesu.
Jehovah, King of glory. That you may take over,
Mwana wa
We
Jehovah, King of glory.
Mungu aliye
That you
ask you to do
hai,
may speak to your mind,
it again.
naachilia Roho wako, Roho wako akatawale, Roho wako akatawale asubuhi ya leo katika jina la
Jehovah God. That you may speak to your people, Jehovah, this morning. We are ready to hear from thee, Jehovah God. May
We ask you to
Yesu.
you reign and manifest
do it again.
Twataachilia kwako Bwana ukaguse mmoja
yourself, oh God. You are all that matters, Jehovah.
We ask you to do it
You are all that
katika jina la Yesu.
again.
matters this morning, Jehovah God.
Mwana wa Mungu uliye hai,
We
You are all that
hakuna mwingine kama
ask you to
we
wewe.
do it again.
need, Abba Father.
Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza asubuhi ya leo.
You are all that we want, Jehovah, King of glory. Have your way, Jesus.
Oh Ramayanda, asante Mtakatifu,
Have your way, Adonai.
Do it again.
jina lako Yesu
Have your way,
Do it
litukuzwe.
Jehovah God.
again.
Oh Ramayanda Rebasaya,
Have your way,
We ask you to do it
gusa tena Yesu,
King of glory.
again.
gusa tena maisha Yesu katika jina
Have your way, Jesus.
Do it again.
la Yesu, tukakupendeze siku ya leo
Oh,
Yes, Lord.
katika jina la Yesu.
shukrani sukani Baba.
Oh, wewe ni mwema Bwana,
Do it again.
Tamalaki mtakatifu.
inastahili asubuhi ya leo.
Oh, tufungue kwako Yesu.
Tutendee tena Bwana, tutendee tena Yesu,
Do it again.
Tufungue kwako Adonai.
tutendee asubuhi ya leo,
Tufungue wewe
Holy
tutendee mwana wa
uongezeke
Ghost.
Mungu.
Yesu.
Fungua Bwana, tufungue
Tufungue wewe uongezeke
Do it
Yesu
Adonai.
again.
katika jina la Yesu.
Tufungue wewe utwale utukufu
Oh,
Do it
Yesu.
Ramayande Ribazakayanda Raboria,
again.
Onekana Yesu.
asante Mfalme, jina
Holy
Onekana Simba wa Yuda.
lako litukuzwe.
Ghost.
Asante mwana wa Mungu,
Onekana wala utaweza.
Do it again.
tunakupenda Bwana.
Roho Bwana kwa kutawala.
Wewe peke yako unaweza,
Again.
Tutawale.
unaweza asubuhi ya leo Bwana,
In our lives.
Tutawale Yesu.
unaweza katika maisha yetu Yesu.
Do it again.
Umetuwezesha asubuhi ya leo, tunakupa utukufu wote
Tutawale Adonai.
Do it again.
Bwana, unastahili sifa Bwana.
Tutawale Simba wa Yuda.
Asante
Tutawale
Do it
Yesu,
Jehova Jireh.
again.
asante Mtakatifu,
Tutawale Mtakatifu.
My life.
tutendee tena asubuhi ya leo,
Tunahitaji
Holy
tutendee tena mwana wa
utawala wako.
Spirit,
Mungu,
Tunahitaji kutawaliwa na
do it
tutendee tena Mtakatifu wa
wewe.
again.
watakatifu.
Oh Yesu.
Tuko mbele zako asubuhi ya leo,
Do it again.
Oh Yesu ni wewe.
tunaomba rehema Bwana.
Do it again
Yesu ni wewe.
Oh,
Yesu ni wewe twahitaji.
in my life.
thank you Jesus.
Hakuna kama wewe Yesu.
Tutendee tena asubuhi ya leo.
Open my
Tembele Jehova.
Fungua macho yetu
eyes
Tembele
tena Bwana,
to
Mtakatifu.
fungua masikio yetu
see
Tembele Simba wa Yuda.
na mawazo yetu Bwana,
Jesus
Ni wewe tu Elohim.
tukasikie sauti yako Bwana,
seated
Ni wewe tu
tukasikie jinsi unavyonena Bwana, katika jina la Yesu.
upon the throne. Holy Ghost, do it again.
Yes, Holy Ghost. Do it again, Jesus.
Do it
Do it again in my
Baba, tenda tena
again
life.
asubuhi ya leo,
in my life.
Do it again in our lives, oh God.
tuguze tena asubuhi ya leo Bwana,
Open our eyes.
tuguze tena Yesu.
Open my eyes to see Jesus
Open the eyes this morning, Jehovah. I want to see you. Lifted up, Jehovah, King of glory.
seated upon the throne.
Oh,
Holy Ghost, do it again.
Do it again, my Father.
Do it again in my life. Open my eyes to see Oh yes, seated
Jesus, upon thy throne.
Sing Holy Ghost,
Holy Ghost, do it again, do it again in my life. Open my eyes to see Jesus
Yesu, fungua macho yetu Bwana, fungua Bwana masikio yetu tukaweze kusikia.
King in my life. Open my eyes, Jehovah, King of glory.
Fungua Bwana macho yetu tukakuone.
Open my inner eyes, Abba Father, because I want to see you highly lifted up, oh God.
Fungua maisha yetu asubuhi ya leo. Na kuomba Baba wa mbinguni, ninakusihi asubuhi ya leo ukaonekane Bwana, onekana kwa kila mmoja Yesu anaingia mahali hapa Bwana.
I want to see you this morning. I want to see you this morning, King of glory. I want to see you this morning, Daddy.
Wacha neema yako ikatoshe katika jina la Yesu.
Open our eyes, Jesus.
Tunakupenda Bwana.
Yafungue macho yetu Baba, tukujue zaidi Yesu, tukufahamu zaidi ya fahamu zetu Mtakatifu.
Asante Mtakatifu.
Ni wewe tu Ebeneza, ni wewe tu, hakuna Mungu mwingine kama wewe Yesu, hakuna wa kulinganishwa na wewe Yesu. Asante Baba, asante Mtakatifu. Haya makofi mazuri kwa Yesu, chezea Yesu jamani. Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Oh, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa jiwe, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Msalaba
Haleluya.
Msalaba wa Baba, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, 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 msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba
Msalaba
umeniokoa dhambi. Haleluya.
Vuka daraja ya Bwana, twende mbinguni. Vuka daraja ya Baba, twende mbinguni.
Vuka daraja ya Bwana,
Oh, mbinguni, vuka daraja ya Bwana, twende. Vuka daraja ya Baba, twende mbinguni. Vuka daraja ya Baba, twende mbinguni.
Vuka daraja ya Bwana, twende mbinguni. Vuka daraja ya Bwana, twende mbinguni.
Vuka daraja ya Yesu, twende mbinguni. Vuka daraja ya Baba, twende mbinguni.
Vuka daraja ya Bwana, twende mbinguni, vuka daraja ya Bwana, twende mbinguni.
Vuka, vuka, Haya, chezea Yesu, chezea Yesu jamani, cheza.
Vuka daraja ya Bwana, twende mbinguni. Vuka daraja ya Bwana, twende mbinguni.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo.
Ndio Mwokozi.
Tunakupa utukufu, sifa na heshima.
Pokea Bwana, ni wako.
Ndio Yesu.
Ndio Bwana wa mabwana.
Asante kwa ajili ya ibada hii.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Tunaomba utasema nasi,
Ndio Baba.
Ndio Rabi.
utazungumza nasi.
Oh yes, Jesus.
Oh yes Jesus.
Na waombea wote wanaotufuatilia kwenye mtandao, Baba ukawabariki
Ndio Mwokozi. Ndio Baba.
Ndio Rabi.
kupitia Ndoto TV.
Ndio Mwokozi.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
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 Asante. Naomba tuketi. Amen. Amen. Kwa wale mnajiunga nasi kupitia Ndoto TV,
For those who are following us through Ndoto TV,
Mungu wetu awabariki na akawainue.
may our God bless you and even lift you.
Leo nataka nifunze ndoto 10
Today I want to teach about the 10 types of dreams
zinazokuashiria ya kwamba umekaribia ushindi wako,
that show you that you're nearing your victory.
umekaribia upenyo wako,
That you're nearing your victory.
umekaribia baraka zako,
That you're nearing your blessings.
uko karibu na breakthrough yako.
You're close to your breakthroughs.
Neno breakthrough, yani upenyo, ni kule kupenya
The word breakthrough, it is that getting through.
mahali ambapo kulikuwa na ugumu, mahali ambapo palionekana hapawezekani,
Where there was hardships, where it was seen as if it was impossible, you get that breakthrough.
unapata upenyo. Kwa hiyo ndoto 10, ningeomba media waniandikie kwa hizo, kwa YouTube na Facebook.
So these types of dreams, I would want you to write on YouTube and Facebook media team.
Hiyo ndio topic yetu, ndoto 10
That is the topic. 10 types of dreams
zinazokuzungumzia umekaribia baraka zako.
that speak to you that you're nearing your victory.
Sasa tunapoongea kuhusu baraka,
So as we speak about blessings,
iwe ni upande wa afya,
maybe it's through on your health, maybe it's through your work.
iwe kikazi, yani kuna upenyo unaupata.
There's that breakthrough that is you're going to get.
Amen.
Amen.
Sasa kitu cha kwanza nataka uelewe
The first thing I want you to understand,
ni kwamba Mungu ananena hata kupitia ndoto,
that God speaks even through dreams.
na bado Mungu anazungumza,
And He also speaks.
na ndoto ni fumbo,
And dreams are
parable, ama ni mafunuo ya matukio kwenye ulimwengu wa rohoni.
parables or their revelation of things to happen in the spiritual realms.
Usipoweza kutambua
If you're not able to realize
ndoto yako, siku zote utakuwa kwenye giza.
your dream, every day you're going to be in darkness.
Sijui kama tuko pamoja kanisa.
Amen.
Juzi nimeweza kuamkia jana nikapata ndoto.
Yesterday I got a dream,
Sasa hii inahusu nchi yetu.
and this concerns our country.
Na cha ajabu nilipoamka sasa jana mchana,
And the surprising thing when I woke up yesterday,
nikampata pia mtumishi wa Mungu mmoja hapa nchini ambaye ni nabii,
I found a certain servant of God who is a prophet
akigusia na akipeana onyo ama akipeana unabii,
giving a caution or even a prophecy,
ikawa ni kile tu niliona kwenye ndoto.
and it was the exact thing that I saw in my dream.
Kwa sababu kwa ile ndoto niliona kuamkia jana,
Because the dream I saw waking up to yesterday,
nikaona kitu kimefanyika kwenye taifa,
I saw something that happened to the nation.
kisha nikaona kila mtu anatoroka.
Then I saw that everyone was running away.
Kulikuwa na hali ambayo haieleweki.
There was a situation that was not understood.
Na unaona watu wakiandamana,
And you'd see people rioting.
hakukuwa vizuri.
It was not good.
Sasa Mungu hawezi akafanya jambo
So God cannot do something
pasipo kuwafunulia watumishi wake.
without revealing it to his people.
Na mara nyingi Mungu anazungumza nasi,
And many times God speaks to us.
ila tatizo ni kwamba mara nyingi hatuelewi sauti ya Mungu.
But the problem is many times we do not realize and even recognize God's voice.
Bishop Amara, barikiwe sana
Bishop Amara, be blessed.
na kuona my brother Eli ukiwa pale Hispania pia barikiwa.
I see you. My brother Eli in Hispania, be blessed.
Ni heshima kujiunga nasi asubuhi ya leo.
It is an honor for you to join us this morning.
Nimekuwa nikisema hivi, sio kila mtu anasikia sauti ya Mungu
I've been seeing this. It's not everyone who hears the voice of God
kama vile tunavyoongea.
as you speak.
Kuna watu ambao wamepewa neema,
There are people who've been given this grace.
hata akitembea atasikia sauti ya Mungu.
Even as they walk, they're able to hear the voice of God.
Mungu anazungumza naye, na hao watu ni wachache.
God is speaking to you. And these people are very few.
Na ndio maana Mungu akawaambia Waisraeli, kama kuna nabii mwingine nitazungumza na wao kwa ndoto na maono ya usiku,
And that's why God told the Israelites, if there's another prophet, I can speak to them through visions and dreams at night.
lakini kwa Musa mtumishi wangu ninaongea naye uso kwa uso.
But to Moses, my servant, I speak to him face to face.
Sasa kuna watu ambaye Mungu ananena na wao uso kwa uso,
So there are people God speaks to them face to face,
lakini kuna wale ambao Mungu atanena na wao kupitia ndoto,
but there are those God speaks to them through dreams, through visions.
kupitia maono. Haleluya.
Amen.
Na kuna wale ambao Mungu atazungumza na wao kupitia watumishi wake,
And there are those God is going to speak to them through his servants.
kama vile navyonena sasa hivi.
Just as I'm speaking right now,
Kuna wale ambao Mungu atazungumza na wao.
there are those he's going to speak to.
Kuna wale Mungu atazungumza nao kupitia nature.
There are those people God is going to speak through nature, mazingira.
Kwa hiyo kuna jinsi Mungu anavyojifunua kwa watu.
So there are various ways that God speaks and reveals himself to you, to people.
Sasa wacha niingie moja kwa moja.
Let me go straight to the word.
Ndoto ya kwanza
The first dream
ambayo itakuashiria unaenda kupata upenyo ama uko karibu kupata upenyo,
that is going to show you that you're nearing your breakthrough.
naomba unisikize kwa makini.
And I want you to listen to me keenly.
Maana kabla ifanyike
Because before it happens,
huwa kunazo ndoto inakuja kukuzungumzia.
there are those dreams that speak to you.
Ndoto ya kwanza ni ndoto unaona ukipanda mlima.
The first step of dream is the dream you see yourself climbing a mountain.
Unapanda mlima ama unapanda mahali ambapo pameinuka.
You see yourself climbing a mountain. Or maybe you're going through a place that is high, that is risen.
Wakati mwingine unaweza ona unapanda kwa ugumu.
You can see maybe it's difficult for you to climb.
Wengine wanasema anapanda, anafika mahali anateleza, anarudi chini.
Even some can see that you're trying to climb, then you slide and you come down.
Lakini kitu tunachoangalia, je, ulifika pale kileleni?
But what you're looking at, were you able to go through the hill or even the mountain of the situation?
Kwa hiyo unapoona unapanda mlima
When you see yourself climbing that mountain,
ama unapanda mahali palipoinuka, ndoto hiyo inakuzungumzia unashinda vikwazo, obstacles,
or maybe you're going through something that is uphill, that dream is telling you that if you're going to victor of obstacles
ambayo imekuwa ikipinga malengo yako maishani.
that has been fighting your goals and purpose in life.
Unazishinda.
You're going to victor, you're going to win.
Unaondoka kwa ule ugumu
And you're coming out from that hardship.
na unaelekea kwenye malengo yako maishani.
And you're going to your purpose in life.
Kadiri ya vile unavyokwea unapanda zaidi,
And to the more you climb that mountain,
ndivyo unakaribia mafanikio yako.
the more you near and you get close to your purpose.
Unapofika pale kileleni, inamaanisha kwamba umeweza kupata upenyo wako.
When you get onto the top, it means you've gotten your breakthrough.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa unapitia nini,
So even no matter what you're going through,
hata kama maisha yalikuwa magumu, hali ni ngumu,
even if life was difficult,
na ukaona umefika juu,
and you see yourself on top,
basi uko na sababu ya kumshukuru Mungu, maana Mungu anakuondoa kwa hilo tatizo ambalo umekuwa ukipitia.
then you have a reason to thank the Lord, because God is taking you away from the problem you're going through.
Ndoto ya pili ni kuona umepata ufunguo,
The second type of dream is to see that you've gotten that key,
unafungua mlango.
or you're opening a door.
Unapoota unafungua mlango
When you see yourself opening a door, or maybe you have the keys.
ama uko na ufunguo. Kumbuka Yesu akasema katika Mathayo 18,
Remember Jesus said in Matthew 18,
ukisoma 18, 19 kuendelea,
when you read Matthew 18 going forward,
ya kwamba kile unafungua duniani
that what you bound, you are bound here on earth. When you release what you release here on earth, it's also released in heaven.
kinafunguliwa hata mbinguni. Anasema nimekupa mlango ulio wazi
And he said that I've given you an open door in the book of Revelation
katika kitabu cha Ufunuo ambao hautafungwa.
that will never be closed.
Kwa hiyo unapoota mlango unafunguliwa, ama wewe unafungua mlango, inakuzungumzia ushindi.
When you dream that a door has been opened, or maybe it's you who's opening this door, it's speaking to you victory.
Maana malango ama milango inaashiria mamlaka.
Because doors represent victory and authority.
Milango inaashiria baraka.
Because doors represent blessings.
Na ndio maana Biblia inasema tutarudisha vita langoni.
Because the Bible says they're going to get back the battles to the doorsteps.
Kwa hiyo katika malango kuna maroho ambayo haitaki kuona watu wanapita.
So onto the doors, the spirit that do not want to see you going through.
Ndio sababu unasikia watu wengine wanasema milango yangu imefungwa.
And that's why you can hear people saying that my doors are closed.
Wengine watasema milango yangu imefunguliwa.
Even some can say my doors have been opened.
Wakati milango imefunguka, wakati mlango umefungwa pia, inamaanisha kuna vitu unazuiliwa kupata.
And when doors are opened, when doors are still closed, it means that things that you prevent from getting.
Milango inapofunguka inamaanisha kuna vitu vinaingia.
When doors are opened, it means that things that are going to get in.
Sasa kwa ndoto unapoona una ufunguo, ufunguo ni ishara ya mamlaka,
And when you see that you have a key, and keys are a sign of victory, of authority.
ufunguo ni ishara ya baraka,
Doors are a sign of blessings.
ufunguo ni uwezo.
And doors are a sign of ability.
Kwa hiyo inakuonesha kuna kitu Mungu anaenda kufanya.
And this shows that this is something that God is going to do.
Unapata uwezo wa kupata nafasi mpya maishani,
And you get that power to get a new opportunity in life,
ama kupata suluhisho maishani.
or get a new solution in life.
Unapata ile idhini, access ya kuweza kupata idhini, I mean, kupata zile fursa na suluhisho maishani.
You get that access to be able to get that access, to be able to get those opportunities and the solutions in life.
Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo yalikuwa unaona hayawezekani,
So if there are things and situations that were unable to do, maybe there are things that are stuck.
kuna vitu ambavyo vilikwama, ukaota na ufunguo
Maybe you saw yourself dreaming with a key.
ama unafungua mlango, basi elewa ya kwamba kuna nafasi nzuri unapata,
Maybe you're opening a door. Then understand there's a good opportunity that is coming in your life.
kunazo baraka zaja maishani.
There are blessings that are coming to your life.
Haleluya.
Amen.
Ufunguo huwa inaashiriwa ama inafananishwa na uhuru, freedom.
And a key represents freedom.
Inasimamia ufahamu,
And a key represents understanding.
inasimamia nguvu, power.
It stands for power.
Kwa hiyo unapokuwa na ufunguo inamaanisha unapata uwezo wa kusonga mbele.
So you have that key, it means you have that power to go forward.
Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaota unavuka daraja.
The third type of dream, it is a dream you see yourself crossing a bridge.
Kuna watu unaota unavuka daraja, lakini ile daraja inaogopesha.
There are people you can see you crossing a bridge, but maybe the dream, maybe the bridge, it makes you to fear.
Ni daraja inakaa ile ya kamba kamba,
The bridge looks as if it's got ropes.
inakaa kubomoka, lakini unaota ukivuka.
It looks as if it can go down. But you can see yourself crossing.
Sasa kitu moja elewa na daraja
One thing you need to understand about bridges,
kinabii ama prophetically, daraja inakuunganisha na ng'ambo ile ya pili,
prophetically, a bridge represents your connection to the second to the other side,
ama inakuunganisha na baraka zako.
or it connects you to your blessings.
Kwa sababu kama unataka kwenda ng'ambo ile nyingine
Because if you want to go to the other side,
na kuna mto,
and there's a river, there's no bridge, it's difficult for you to go through.
hakuna daraja, ni vigumu kuvuka. Sasa unapoota unavuka daraja,
When you see yourself going, you're crossing a bridge,
inakuonesha unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
it shows you you're going from this side to the other side.
Kwa hiyo unapaswa kushukuru Mungu.
So you need to thank God.
Sasa maji unayavuka huwa inaashiria mabadiliko.
The water you're crossing, it represents change.
Inaashiria mabadiliko.
It represents change.
Kwa sababu unatoka upande mmoja unaenda upande ule mwingine.
Because you're coming from this side and going to the other side.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kwa hiyo elewa, daraja inaunganisha sehemu mbili ya maisha.
So understand that bridges, it connects two situations of life.
Inaunganisha sehemu mbili ya maisha.
It connects two parts of life.
Inaweza kawa unatoka katika sehemu ya kwanza ya matatizo,
It can represent that you're coming from a situation of problems, maybe it's sicknesses,
iwe ni kwa magonjwa, unaenda sehemu ya pili ambayo ni ya uponyaji ama baraka.
and you go to the second part, that is of healing and blessings.
Kwa hiyo hii inamaanisha ya kwamba kuna ukurasa upya unafunguka maishani mwako
So this means there's a new chapter that is going to be opened in your life in confidence.
kwa ujasiri. Kwa hiyo kama umeota unavuka, basi shukuru Mungu.
So if you see that you've crossed the bridge, so thank God.
Haswa sana Kama umeota Januari hii, ama ndoto hii uliota mwishoni mwa mwaka Disemba,
Even more so, If you've dreamt this January, or maybe it was the end of the year, December,
basi ni ndoto ambayo inakuzungumzia mwaka huu utakuwa ni mwaka mzuri kwako.
there is a dream that is speaking that this is going to be a good year.
Itakuwa ni mwaka wa ushindi kwako.
It's going to be a near victory to you.
Haleluya.
Amen.
Ndoto ya nne ni ndoto ya unaota unapewa zawadi.
The fourth type of dream, it's a dream that you can see you being given a gift.
Zawadi iliyofungwa vizuri.
One that is wrapped very well.
Unaota unapokea zawadi.
And you can see yourself receiving this gift.
Hii inaashiria habari njema.
This represents good news.
Kuna habari njema unapata.
You're going to get good news.
Haleluya.
Amen.
Inaashiria baraka ama thawabu.
It means blessings. Or even a reward.
Reward. Unaenda kupata thawabu.
You're going to be rewarded.
Baraka, thawabu inakuja kwako.
A reward is coming to you.
Unajua thawabu wakati mwingine
You know a reward sometimes?
yawezekana kuna watu umewahi kuwa msaada kwa maisha yao
It can be the people you were a help to and you forgot.
na ukasahau. Baadaye wanakuja kukukumbuka.
And then they come to remember you.
Ndio ile unasikia swali lazima tenda wema nenda zako.
And this is a thing where you're told that do good, then walk away.
Kuna wengine wenu hapa
There are so many of you here.
baraka zingine unaona leo,
The blessings you see today,
inawezekana Mungu anakujibu kwa sababu kuna mtu ama watu uliwaisaidia na hata huenda ukumbuki.
it means that God answered you and blessed you because of the blessings you had to other people, and maybe you don't even remember.
Kwa hiyo unapoota unapewa zawadi,
So when you dream that you've been gifted,
basi elewa ya kwamba unaenda kupata habari njema,
then understand this, you're going to get good news.
unaenda kupata baraka, unaenda kupata thawabu.
You're going to get blessings. You're going to get a reward.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa ile kifurushi
That gift, that package,
inaweza ikawa ni kitu ambacho umekuwa ukikisubiria kwa muda mrefu.
it can be something you've been waiting for.
Hiyo thawabu unaona unapewa inaweza ikawa ni kitu umekuwa ukingoja, umekuwa ukitegemea kupata.
That reward you see yourself getting. It can be something you've been waiting for. You've been waiting to have.
Sasa unaoneshwa inakuja.
You've been shown that it's coming.
Hizi ni ndoto zinazokuonesha uko karibu,
These are dreams that show you very close.
sio kwamba uko mbali.
Not that you're far.
Kunazo ndoto zinakuja kukuzungumzia
There are dreams that are coming to speak to you,
hata kuhusu majira ama sekundi ama dakika
even about the seasons and minutes and seconds
ambao unapaswa kusubiri.
that you should wait.
Kwa hiyo kwa hii inakuonesha kwamba hauko mbali Sami,
So this shows you that you're not far, Sammy.
yaani umekaribia.
You're very close.
Haupaswi kukata tamaa, maana hiyo baraka huenda ni hatua moja tu.
You shouldn't be giving up. Because that blessing, maybe that's one step away.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndoto ya tano
The fifth dream,
ni ndoto ambayo unaota ukipaa.
it's a dream you see yourself flying.
Haleluya.
Amen.
Unapaa, ama wakati mwingine unaona ukiogelea,
You're going up. Or maybe you can see yourself, you're going up, you're swimming.
swimming. Sasa kwa hizi ndoto mbili lazima uwe mwangalifu, kwa sababu sio ndoto yote ya kupaa
So on these ones, two dreams you need to be very careful. Because it's not every dream that, or you maybe you can see yourself ascending, or maybe swimming, that is good.
ama ndoto ya kuogelea inakuwa mzuri. Sawa sawa. Kwa mfano, ndoto unapoota unakimbizwa,
For example, a dream you see yourself, your people are running after you,
alafu baadaye ukaota unapaa,
and then you see yourself going, you ascend, you're rising.
hiyo ndoto ni nzuri.
That's a good dream.
Inakuzungumzia Mungu anaenda kukupea ushindi
It shows you that God is going to give you victory
kutoka kwa ile shida unayopitia.
from the problem you're going through.
Labda unaona mnyama alikuwa anakukimbiza,
Maybe it's an animal that was chasing you, and you see yourself, you're rising, you're ascending.
ukaona unapaa. Ama wakati mwingine unaona unapaa, lakini unaweza kuona chini.
Or maybe you can see yourself flying, then you can see the ground.
Ukiangalia chini unaona miti, unaona manyumba,
And on the ground you can see houses and trees.
unaona vitu ambavyo vinafanyika.
You can see things happening.
Hiyo inakuwa nzuri.
That is a good dream.
Inaonyesha kwamba Mungu anaenda kukubariki
It shows you that God is going to bless you And he's going to lift you.
na anaenda Kuinua. Lakini kuna ile unaota unapaa, unaona uko kwenye mawingu,
But it is that that you can see you flying. You can see yourself on the clouds.
hauoni unakoenda.
You cannot see where you're going.
Wakati mwingine unaona unaenda kwa kasi nyingine sio ya kawaida,
And you can see you going at a very super speed.
lakini hauoni chochote.
But you can't see anything.
Ile inakuwa inaonyesha kwamba nafsi yako imeshikwa, imetekwa nyara.
That shows you that your soul has been kidnapped.
Inaonyesha kwamba unatumika kwenye ulimwengu wa kichawi.
It shows you that you're being used by witchcraft.
Katika Kiswahili Kiswahili sanifu huwa tunatumia jina kuhanga.
In Swahili, it shows you that you've been taken captive.
Unatumika kwenda kuroga,
You're being used to go and bewitch.
unaenda kuanga.
You're going to bewitch.
Wachawi wanatumia nafsi yako.
And the witches are using your soul.
Unajua kama una habari, wengine unachukuliwagwa usiku, hata unapeleka madawa,
If you're not aware, some of you, you've been taken at night and you're taken to go and use,
unapeleka uchawi.
you take away things that the people use for witchcraft.
Jana usiku nimeona prophet moja
I saw a prophet yesterday
wetu hapa Kenya, huwa anapenda kumfuata kwa hapa Kangundo.
here in Kenya. I love to follow him. He's here in Kangundo.
Amekuwa mahali usiku amepark gari,
He was at night somewhere, parked his car.
baadaye anaona kwa duka ya mojawapo ya kiosk pale,
One of the kiosks there.
huyu mwanamke mwenda wazimu
This crazy woman
anaenda kwa ile duka,
goes to the shop.
anaanza kufanyafanya vituko hapo,
He does certain things.
anamwaga vitu kama unga,
He puts things that look like flour.
anajipanguza kule nyuma na mbele,
He wipes the front and the back.
anafanya vituko alafu anaondoka akienda.
Does certain things and then leaves.
Sasa mwenye duka yeye amelala, lakini huo usiku vita inaendelea.
Now, the owner of the shop, he's asleep. But that night, there's so much battles.
Ndio Yesu akasema adui, watu walipolala adui alienda kapanda magugu.
That's why the Bible said that when people were asleep, the enemy went and sowed seeds.
Sasa unakuta mtu biashara yake inakuja kuharibika,
So you see, at night, you see your businesses get destroyed.
kumbe ni mtu anajifanya kichaa.
So it's someone who makes themselves look at if they're crazy, they're mad.
Ndio maana elewa kwamba sio kila mwenda wazimu unaona ni mwenda wazimu.
It's not every mad person you see as if they're mad, they're mad.
Wengine wako kwenye mission.
Some of them are in a mission.
Tuko pamoja? Mnanielewa?
Amen.
Mnaona kama yule alivunja zile vioo?
Even the one who broke our glasses,
Ninaambiwa jana pia alipita hapa
I'm told yesterday he came here.
akitaka kufanya nini, anasema atavunja.
He was saying that he was going to break them.
Sasa huyo sio mwenda wazimu.
That's not a mad person.
Uzuri nikaambia Brian alikuwa,
Brown was here.
kamwambia huyo mkikamata tandikeni yeye vizuri.
I told him, when you get to this one, can you cane him well?
Huyu hahitaji maombi.
This does not need prayers.
Na narudia, akipatikana apigwe kipigo cha mbwa.
And I repeat, when he's gotten, may he be caned like that of a dog.
Tuko pamoja? Kwa sababu anajua kile anafanya.
Because he knows what he's doing.
Ile alivunja
He knows what he did.
tukaweka.
We were able to replace.
Tena anarudi jana anasema atavunja.
Then he's coming back yesterday. He said he's going to break.
Huyo ni mwenda wazimu.
Is that a mad person?
Anajua anachokifanya.
He knows what he's doing.
Sasa na sisi tuko na yeye.
And we are with him.
Akionekana
When he's seen here close,
tutamuondoa wenda wazimu
we are going to deliver, to do deliverance.
na tutampiga kichapo cha mbwa.
And we're going to do it the dog way.
Sawa sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uzuri jana hiyo nikapeana ripoti kwa mzee wa kijiji.
And yesterday, he reported to the men in the village, we're going to get him.
Tutampata. Sasa kuna watu wanatumika.
Now, there are people who get used.
Huyo mwenda wazimu watu wanaona ni kichatu.
The mad person is as if he's mad,
Lakini ni mchawi anayefanya kazi hiyo.
but he's a witch who's doing things.
Kwa hiyo unapoota unapaa,
So when you see yourself flying,
ile kupaa ambayo ni nzuri.
there is one that is good,
Ama unapoota ukiogelea, wakati mwingine unapoota unaogelea, ile ndoto inakuashiria kwamba Mungu amekupea uwezo wa kucontrol, kudhibiti mambo chini yako.
or maybe you can see yourself swimming. When sometimes you see yourself swimming, This shows that God has given you the power to control your things.
Kwa hiyo inakuwa ni nzuri.
So it's a good dream.
Sasa hii ndoto inakuzungumzia unaenda kupata uhuru, unaenda kupata nguvu, unaenda kuinuka juu ya kila changamoto, challenges.
So this dream is speaking to you. You're going to get freedom. You're going to get that energy, the power. You're going to rise against every challenge.
Haleluya.
Amen.
Ikiwa unapaa ukienda juu,
If you're rising, you're flying.
inamaanisha kwamba unashinda vikwazo ambavyo ilikuwa inakuzuilia kuinuka,
It means you're winning over obstacles and challenges that will prevent you from rising.
na unaanza kuwa na mtazamo mpya maishani.
And you begin to have a different vision in life.
Kwa hiyo kama ulikuwa umeota ndoto hiyo, basi elewa mwana wa Mungu, umekaribia baraka zako.
So if you have dreamed that dream, then understand you're near to your blessings.
Haleluya.
Amen.
Ndoto ya sita, ndoto ambao unaota unavuna.
The sixth dream. The dream is yourself harvesting.
Unavuna maybe okay, matunda, maybe vyakula shambani.
You're harvesting maybe fruits, maybe food in your farm.
Hii ndoto inakuzungumzia bidii yako utalipwa.
This dream is speaking to you that your hard work, you're going to get reward.
Bidii yako utalipwa.
You're going to be rewarded for your hard work.
Haleluya.
Amen.
Ile bidii unayetia,
How hardworking you are,
jitihada ambao unaweka itakulipa.
the determination you put in is going to pay you.
Haleluya.
Amen.
Sasa umepanda mbegu,
So you plant a seed, you sow a seed.
hiyo ndoto inakuzungumzia ni wakati wa kuvuna
That dream talks to you, it speaks to you that it's a time to harvest
na kupata.
and getting profits.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa na utele.
You're going to have more, plenty.
Ule utele huwa inaashiria mafanikio na utajiri.
And that plenty, it shows success, prosperity, and riches.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni ndoto nzuri, unahitaji usikate tamaa, maana kuna jambo nzuri laja.
So it's a good dream. You need not to give up. Because there's a good dream, there are good things that are coming.
Ndoto ya saba
The seventh type of dream,
ni ndoto ambayo unaota unatembea kwenye barabara, lakini barabara ni safi.
it's a dream where you see yourself you're walking over a very clean road.
Unatembea barabarani, barabara yenyewe ni safi.
You're walking on the roads, and it's very clean.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama umeota ndoto hiyo, hii naye nakuzungumzia umekaribia upenyo wako.
So if you've dreamed that dream, this one now represents a close to a breakthrough.
Ile barabara kuona ni safi,
You see that road is very clean.
haina vikwazo,
If there's no obstacles,
yani ukiangalia unaona mpaka kule mbele.
you're able to see all the way to the end.
Inaashiria kwamba hatua unazochukua maishani
It shows that the steps you're taking in life, you're good.
uko sawa. Haupaswi kukata tamaa.
You do not need to give up.
Wewe songa mbele.
You move forward.
Uko na mwelekeo ambao iko sawa,
You have a direction that is good.
na mambo mazuri yanaanza kujisanya ama kutokea.
And good things or even good plans are beginning to put themselves in order.
Kwa hiyo ukiwa na hiyo ndoto, mshukuru Mungu.
So you have that dream, just thank God.
Amen. Ningeomba pia kama unanitazama unaweza andika ndoto yako nikutafsirie.
I just request if you're watching us, you want to dream, you want to your dream to be interpreted, just write it there on Facebook, on YouTube, and I'm going to help you.
Kwa Amen. Unaweza ukaandika tu nitatafsiri.
You can write it there, I'm going to interpret.
Ndoto ya nane
The eighth type of dream.
ni ndoto ambayo unaona unashinda.
You see yourself winning.
Labda ulikuwa kwenye mashindano ya mbio
Maybe you're in a competition, maybe a running competition,
ama mashindano yote ile, unaona unashinda.
or any type of competition, and you can see yourself that you've won.
Ndoto nzuri inakuzungumzia umekaribia
That's a good dream. It shows that you're nearing
breakthrough yako.
your breakthrough.
Sasa hii inakuzungumzia mafanikio, inakuzungumzia kutambulika, utajulikana.
So this showing you success. It shows you to be known. You're going to be known.
Inazungumzia mafanikio yako, yani ile jitihada yako.
It shows you your prosperity, that determination.
Umefanya kazi kwa bidii
You've worked with a lot of hard work,
na mwisho wa siku umeshinda.
and you've won at the end of the day.
Kwa hiyo hii ndoto Mungu anakuzungumzia
So this dream, God is speaking to you
ya kwamba usikate tamaa,
that do not give up.
kuna ushindi.
This victory.
Ndoto ya tisa.
The ninth dream,
Ndoto ya tisa ni ndoto ambayo unaona
the ninth type of dream,
Mwezi
You can see the moon.
ambaye ni full moon,
It's a full moon.
ama unaona machweo ya jua,
Or maybe you can see the sun, the sunrise.
sunrise. Unaona jua inachomoza asubuhi,
You can see the sun rising.
ama unaona mwezi kiwa mzima,
Or maybe you can see the moon when it's full.
a full moon, na unaona mwezi ule unang'aa.
And you can see it shining.
Basi ndoto hii ni nzuri,
Then this dream is good.
inakuzungumzia mwanzo mpya,
Then it will represent a good start, a new start,
new beginnings.
new beginning.
Inazungumzia mwanzo mpya.
It shows new beginnings.
Kuna vitu Mungu anavileta vipya maishani mwako.
There are good things that God is bringing, new thing God is bringing in your life.
Inazungumzia matumaini.
It represents hope.
Kama ulikuwa umekata tamaa, matumaini yaliondoka, inakuzungumzia matumaini.
If you had given up, there's no hope. It shows this hope.
Bwana Yesu atukuzwe sana. Alafu pia inaonesha kuanza upya.
It also shows a new beginning.
Labda ulikuwa unafanya kitu
Maybe you're doing something.
ikawa imekataa.
Maybe it had not worked out well.
Sasa kwa hii unaonyeshwa kwamba ni fresh start, yani ni kitu unaanza upya.
It shows that it's a new start you're starting.
Unaanza kitu ambacho ama unaanza kitu kwa njia tofauti.
Or maybe you're starting something in a new, different way.
Haleluya.
Amen.
Alafu pia inakuzungumzia siku nzuri ziko mbele.
It also speaks to you that there are good days ahead.
Hauhitaji kukata tamaa.
You don't need to give up.
Ndoto ya 10
The fourth type of dream,
ni ndoto ambao unamuona kiongozi wako wa kiroho
it's when you see a spiritual leader or maybe a teacher.
ama mwalimu wako. Sasa hii ndoto inakuzungumzia
This shows you,
unahitaji kuelekezwa
and this shows that you need to be directed
na kusaidiwa.
and to be helped.
Ama nitaiweka hivi, inakuzungumzia kuna kuongozwa
It shows that there's being directed
na msaada unaokuja mbele yako.
and being helped is coming before you.
Sawa sawa.
Amen.
Kama ulikuwa unashindwa utafanyaje,
If you're wondering what to do,
basi utapata mwongozo na utapata usaidizi.
then you need to get the direction, and then you're going to get help.
Pia inakuzungumzia uko karibu kupata wisdom
It also shows you that you're about to get wisdom
ama mwelekeo itakayokusaidia kusonga mbele.
or direction that is going to help you to move forward.
Amen.
Amen.
Hizo ndoto ni ya maana sana.
Those dreams are very important.
Usipuuze ndoto kama hizi.
Don't ignore such dreams.
Mara nyingi tunaota hizi ndoto lakini hatuzingatii.
Many times we get these dreams, but you're not careful and keen.
Wakati unaomba Mungu, naambia Bwana nitoe kwa hii shida,
When you tell God to take you from that problem, that deliver me, Lord,
nifungue Bwana, alafu anakuletea ndoto
and he's bringing a dream,
ambao inaashiria ya kwamba huenda ukombozi wako umekaribia,
and he's directing and telling you maybe your victory is near,
ama ukombozi wako bado kidogo,
or maybe deliverance is just ahead,
ama mlango unafunguka.
or maybe a door is going to be opened.
Ni vizuri kutilia maanani sana ndoto zako.
It's good to be careful with your dreams.
Yaani usikize sana ndoto zako,
It's good for you to be able to listen to your dreams.
kwa sababu ndoto zako zile unazoota
Because the dream you get,
zinaweza kukuambia hata tarehe ya wewe kubarikiwa.
they can even reveal to you even the dates to be blessed.
Nimeongea kuhusu ndoto nimekuwa nayo kuamkia jana,
I told you of a dream I had waking up to yesterday.
na ni ndoto ambayo inahusu nchi yetu.
This dream concerns our country.
Sio kuzuri hapa mbele,
It's not good ahead.
sio kuzuri hapa mbele.
It's not good this ahead.
Na nilipoota ile ndoto, watu wanakimbia,
And I could see people running in that dream.
naona miji inabaki tupu,
And I could see cities being left without people.
sehemu zingine naona ni maandamano.
Even some cities would see their riots.
Alafu jana nakuja namkuta huyu prophet naye anaeleza kile ambacho Ameona kuhusu nchi.
And then I find this prophet speaking about what he saw about the country.
Sasa kwa nini tunaona?
So why we see this thing?
Watu wanasema mbona huwa mnaonaga tu mabaya?
And he's asking, why do you see just the evil things, the bad things?
Anayeleta haya ni Mungu, anayefunua ni Mungu.
The things you see, God is the one who reveals to them, to us.
Ili tuombe isitokee.
For us to pray that it does not happen.
Ili tuombe tuzuilie.
For us to pray and prevent.
Amen.
Amen.
Mnakumbuka katika unabii hapa niliwaambia kutakuwa na mikasa ya moto.
Even you can remember the one I told they are going to have fire cases.
Wangapi wanakumbuka? Wangapi wameona visa vya moto? Nyingi. Jana hata trailer imelichomeka. Kuna soko.
There's also a market.
Niliwaambia mambo ya soko,
I told you about a market,
msitu,
about a forest.
zafanyika.
They go to a bed.
Kwa hiyo sikiza sana ndoto zako.
Just listen very careful to your dreams.
Ambia mwenzako sikiza ndoto zako.
Listen to your dreams.
Amen. Kuna mtu una swali?
Do you have someone with a question?
Kuna mtu una swali? Nimemaliza.
I'm through.
Kuna mtu una swali?
Do you have a question?
Ama uko na ndoto inakusumbua? Okay.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Daddy, hiyo ndoto ya yenye umesema ya kwamba hiyo ndoto ya namba 10 yenye umesema ya kwamba ukiwa maybe ukiota ya kwamba maybe uko kwa mchungaji wako ama mwalimu wako,
The dream you've said, number 10, when you see your dream that you're in your pastor or your teacher, it's been disturbing me.
imekuwa ikinisumbua. Nimekuwa nikiota nikiwa hapa kanisa, ukuwa ukinipea mwelekeo
Even when I hear in church, you've been directing me.
ina around wiki 2 hivi.
About 2 weeks ago,
So hiyo nimesaidika na hiyo.
so I've been helped.
Ingine ni kwamba leo usiku wa kuamkia leo,
Today, waking up to today,
ni kwamba nimeota ya kwamba nilikuwa kwa barabara fulani, then hiyo barabara iko na bush sana.
I was on a certain road,
Bush ni yani,
and there were so many goats,
so haifanyi uwezi pita, so nikaanza kutengeneza
so you were not be able to pass through.
at least nitengeneze, na ilikuwa refu sana.
So it was very difficult for me to go through.
So wakati nilitengeneza mpaka mahali fulani mpaka katikati,
Even at the middle,
then nikaona mtu ametokea nyuma,
I saw someone coming from behind.
then akafanya kunitoa kwa hiyo barabara,
He took me from the road,
nikaacha kuitengeneza.
and I stopped making it.
Ukaondolewa kwa barabara.
Yeah.
Ukaacha.
Because nilikuwa naitengeneza, ilikuwa na bush mingi sana, so haikuupite.
Because there were so many goats. So people are not able to pass. So I was there to make sure that people are able to pass.
Ni kwamba kuna mtu anataka kukuzuilia usiweze kuachieve kile unachotaka maishani.
It means there's someone who's there to prevent you from achieving what you want to achieve.
Kwa sababu barabara inapokuwa clear,
Because when the road is clear, you can be able to see ahead.
unaweza ukaona mbele, usafiri utakuwa rahisi.
Even going, it's going to be good.
Kwa hiyo inakuzungumzia unafanya mambo kupata breakthrough,
It means you're doing things to have a breakthrough,
upate upenyo kwa maisha.
to get a breakthrough in life.
Lakini hapa kuna mtu
But here there's someone,
hataki upate hiyo breakthrough.
they do not want to get that breakthrough.
Sio kwamba iko mbali, iko karibu.
It's not that it's far, it's very near.
Ni njia unatengeneza ya baraka kuja.
It's a door it's a road you're preparing for blessings to come.
Lakini sasa huyu hataki.
But this one doesn't want you to.
Sasa wahitaji kuwa mwangalifu na uendelee kuomba.
So you need to be very careful and continue to pray.
Utangaze ya kwamba lazima utapata kile ambacho ni chako.
And announce that you must get what is yours.
Amen.
Amen.
Alafu hata hiyo ya kuona ninakupa mwelekeo, mwongozo.
Even the one you can see that I'm giving you directions,
Mungu anazungumza nawe.
it's God who's speaking to you.
Kuna mambo kwa maisha yako unapaswa kunihusisha.
There are things that you need to involve me in your life.
Wacha kufa kama kondoo.
Stop dying like a
Hata zile ambao unaona ni ngumu,
sheep. Even the ones you see as if they are difficult,
hata ile wewe unaona ni weakness, unaambiwa kuja nikusaidie, nikupe mwongozo.
even the ones you see as if it's a weakness, you're being told to come that I help you.
Hiyo ndio unaambiwa.
That is what you're being told.
Lakini ukikaa unasema mwanaume anamwaga machozi kwa ndani,
When you say that a man cries with their tears getting inside, you won't get that breakthrough.
hautapata upenyo. Kwa hiyo kile Mungu alikuwa anakuzungumzia Fungua moyo wako kwangu.
So what God was telling you is that open your heart to me.
Hata ile unaona ni ya aibu,
Even the one you see as if it's shame for you,
unapaswa kueleza ili upate upenyo.
you need to explain. For you to get that breakthrough.
Ngoja nikwambie Sami, katika deliverance huwa tunasema hivi, unaweza ukasema ukweli 99.9%
Let me tell you, Sammy, in deliverance, we say this. You can tell the truth, 99.9% truth.
ukweli, ukakosa kusema hiyo yenye imebaki
And then you don't do the other percent.
ifike 100%, utakuwa umefanya kazi bure.
For it to be 100%, it would have been useless.
Utakuwa hii yote 99.9 umesema, lakini ile moja yenye umeficha ndio ukombozi wako.
The 99.9, it's okay. But the one that is hidden, that is where your deliverance is.
Kuna mwingine?
Amen.
Peaneni mic pale. Okay. Peleka mic kwa yule.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daddy, niliota, ilikuwa last year, niliota mzee ananipatia asali. Alafu kisha tena nikaota ananipatia funguo. Sikujua maana yake ni nini.
Wow. Number one, asali. Biblia inasema Mungu akaambia Israeli anawapeleka nchi iliyojaa maziwa
God told that this, and I'm going to take you to a land where there's a lot of honey, milk, milk and honey.
na maziwa na asali. Sasa Samsoni anamuua simba,
So Samson kills a lion,
anarudi anapata asali.
then he finds honey.
Kwa hiyo kibibilia asali inasimamia utajiri.
So in the Bible, honey represents wealth and riches.
Asali inasimamia afya.
Honey represents good health, because honey is it's medicine.
Maana asali ni dawa. Aya, wakati mwingine pia katika maana yake pia katika hali ya kiroho,
Even spiritually, it also means,
angalia jinsi asali inavyotengenezwa.
look at how honey is made.
Uwezi ukatamani.
You cannot want to.
Hawa nyuki mahali wanatoa hivi vitu.
Where they get these things,
Sasa unazungumziwa, huenda maisha kuna mambo ambayo yamekuwa mabaya,
you're being told, maybe the things that have not been good,
lakini Mungu anaenda kubadilisha yale mabaya
but God is going to change the bad things to be good, to be sweet.
yakawa matamu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo,
When you read the Bible of Genesis,
I think ni chapter 50, Biblia inasema Yusufu anaambia ndugu zake, nyinyi mliniwazia mabaya, lakini Mungu akayabadilisha kuwa mema.
Joseph is telling his brothers, you thought evil of me, but God changed it to be good.
Kwa hiyo kutoka kwa ule hali ngumu
So from that difficult situation, the sweetness
kuna utamu. Nani amekupa? Ni mzee.
was given you, your husband.
Unaelewa hali ambayo amekuwa.
You understand the situation he's been?
Kwa hiyo maybe ulikuwa unalia, unaambiwa sasa kipindi cha kulia imefika mwisho.
Maybe you cry. Then you're being told the season of you crying has come to an end.
Ufunguo nimefunza hapa ni mamlaka.
The keys. Keys are authority.
Ufunguo ni baraka.
Keys are the blessings.
Kwa hiyo ni ishara ya kuonesha kwamba amekupa uwezo,
So it's a sign that God has given you the power, the authority.
ama kwa namna nyingine sasa amekufungua
Or maybe He's giving you the deliverance
ili ukaweze kufaulu kwa kile unachokifanya.
for you to succeed in what you're doing.
Kwa hiyo ni ishara ya baraka.
So it's a sign of blessings.
Amen.
Amen.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Songa topa.
Dadi, mi yangu ni nilikuwa nimeenda ushago.
Had gone back to their country.
Vile nilienda ushago kuna mtoto wa shangazi ya mama amekuwa kipofu miaka mingi. Vile nilienda huko niliona umenishika mkono ukanipea nguvu nikamponya. Vile nilimponya wakaniuliza ni nani amekupea hizo nguvu zenye unaponya watu. Nikamwambia pasta wangu, nikamwambia mnisongeshe babu yangu nataka kumponya. Vile walimleta, walileta na maaskari waone hizo nguvu ninazitoa wapi za kuwaponya.
Hawa askari ni nguvu za giza.
This police are the powers of darkness.
Maombi unayoyaomba kuhusu familia,
The prayers you pray about your family,
Mungu analeta ukombozi.
it means that God is bringing deliverance.
Na wewe ni mshuhuda, kuna mambo tumeombea imefanya kazi kule.
And we're witness of the things we pray for and they have happened.
Kwa hiyo Mungu amekupa ushindi.
So God has given you victory.
Ila sasa kwenye ulimwengu wa kiroho, mizimu na mapepo ya kule nyumbani
But in the spiritual realms, the ghosts and the things that the spiritual barriers of your home,
yanashindwa kuelewa umetoa wapi hizi nguvu na wazee.
They are not able to understand where you've taken that power from.
Kwa hiyo mimi kwangu nitakueleza, wahitaji kuendelea kuomba sana, maana Yesu ndiye kila kitu kwako.
So to me, I'm going to tell you, you need to continue to pray so much because God and Jesus is the only answer to you.
Yeye ndiye ushindi wako na ndiye nguvu zako.
He's your victory. He's your power.
Kwa hiyo atakupa ushindi hata kwa familia.
So he's going to give you victory in you.
Amen.
Dadi, niko na
Ya mwisho please.
ya mwisho, nilikuwa napita mahali
I was passing through somewhere.
nikaona watu wanapita na mtoto akiwa amekufa.
I saw people passing by with a dead child.
Nikawaambia hiyo mtoto hajakufa, mniletee hiyo mtoto hapa.
And I told them that this child is not dead. Bring this child to me.
Nikamwambia upone katika jina la Yesu.
And I told him, may you get healed in Jesus' mighty name.
Mtoto akaamuka.
And the child woke up.
Vile mtoto aliamka, kuna kanisa ilikuwa hapo kando, wakaanza kusema huyu naye ametokea wapi, anaharibu mambo zetu, hebu
There was a church that was near when the child woke up. They began to say, where has this one come from? He's destroying our things and plants.
tumvalishe hii necklace ndio tumuharibu asiwahi ombea mtu mwenye amekufa.
May you give him her necklace for her to die. Amen.
Nimetoka kueleza
I've just come from saying
Mungu anakutumia
God is going to use you.
na mapepo na mizimu
And demons and the ghosts,
zinataharuki,
they are very shaky. They are fearful.
zinakosa amani.
They are not peaceful. Now,
Kuona huyu mtoto ambaye
to see this child that is dead,
unawaambia kwamba mtoto hajakufa,
you think that the child is not dead.
Mungu anakuzungumzia ya kwamba usijidharau.
God is speaking to you that do not despise yourself.
Wewe ni Esther,
You are Esther.
unaweza ukaleta ukombozi kwa familia yenu.
You can bring deliverance in your family.
Sikiza Waefeso 3:20.
Listen to Ephesians 3:20.
Inasema basi kwa yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu,
So to he who is able to do great things
ya ajabu yasiyopimika
that is not immeasurable,
kuliko yote tuyaombayo
above all that you are able to pray,
au tuyawazayo,
or even we think,
kwa kadiri ya uweza wake ule utendao kazi ndani yetu.
to the extent, to his power that is able to do work in us.
Kuna nguvu inayofanya kazi ndani yetu.
There is power that works in us.
Kwa hiyo kuna kitu Mungu ameweka ndani yako.
So there's something that God has put in you.
Wewe inuka, mtafute Mungu, jiachilie kwa Mungu.
Rise up. Just seek for God. Put yourself to God.
Wewe ni Esther wa kwenu.
You are Esther of your family.
Amen.
Amen.
Kuna mwingine?
Amen. This one.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Daddy, kuamkia leo asubuhi.
Waking up this morning,
Okay, kuamkia leo asubuhi
Aha.
waking up this morning,
nimeota tumekuja church.
I dreamed that we've come to church
Nikapata kumejaa matope na hakukuwa na viti hata moja.
and there's a lot of mud and there's no chair at all.
Na nilikuwa peke yangu.
And I was alone.
So nikachanganyikiwa nitaanzia wapi.
So I was confused. Where would I start?
Niliona nimekuja nikakaa hapa nikaanza kulia.
And I sat here and began to cry.
Ukaingia.
And it got in.
Ukafika hapo ukaniuliza kwa nini unalia?
And it got me inside and asked me, why cry?
Nikienda kukujibu, ex-husband ndiye aliapia.
Without answering you, my ex-husband appeared.
Akaniambia bado hujamaliza kazi Makindu.
He told me,
Nikaamka.
Okay, ndoto yako inazungumzia watu kuacha kufanya kazi ya Mungu,
your dreams speak about people stopping to do the work of God.
na inazungumzia kuhusu roho ya udanganyifu, deception,
It shows that spirit of deceitfulness.
kwa sababu kuona matope
Because to see mud,
inamaanisha kuna watu waliacha kufanya kazi,
it means there are people who stop to work.
na kwa sababu waliacha ni kwa sababu ya kudanganywa,
And for them to stop working, it means they were deceived.
spirit of deception ambaye inataka kurudisha watu kwenye utumwa.
It means they were deceived. It means it's getting back people to the spirit of slavery.
Maana ukweli ni kwamba mtu akiacha kutumikia Mungu atapata raha wapi?
Because it means when someone stops to work, where do they get that joy?
So hii ni confusion ambaye inataka kufanya watu waache kumtumikia Mungu,
So this is confusion that want people to stop serving God
warudi kwenye mtindo wa kule nyuma.
and get back to the system that was there before.
Kule walikotoka kwa yale matatizo.
Where they came from, to those problems.
Kwa sababu tunapoacha kutumikia Mungu, hatutapata upenyo, hatutapata breakthrough.
So when you stop serving God, you won't get that breakthrough. You won't get that breakthrough.
Kwa hiyo kuna roho ya deception,
So we have that spirit of deception.
kwa sababu hata umekuja umeona, umeona nimeenda pale kwa chai,
You've seen, you've come. You've come and seen. I went there for where it is prepared.
umeona nimeshughulika hii, sifai.
You know, I wiped the fan. I'm not supposed to.
So kuna problem,
So there's a problem.
ndio kile unaonyeshwa, kuna roho ya udanganyifu
So that spirit of deception,
ambayo inafanya watu warudi kwenye tabia, warudishe kwenye tabia kule walikotoka kwa mateso,
to be able to see that they're taken back to where they came from, suffering, for them not to work here in church.
wasifanye kazi ya Mungu kwa uhuru. Amen.
Amen.
Kuna mwingine sijui kama kwa okay. Naomba Wanandoto TV, nikimaliza usiandike ndoto kwa sababu sitakuwa na muda wa kutafsiri. Sitakuwa na muda wa kutafsiri. Kama unataka niandikie muda huu. Niko na dakika 29 peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Mi naye niliota, nilikuwa naona tuko na brother yangu na tulikuwa mahali jikoni na sio jikoni kwetu. Nilikuwa naona tuko jikoni,
I would see ourselves in the kitchen.
halafu kuna nyungu ilikuwa imewekelewa kwa hii jiko ya mawe tatu.
Then I would see there's a pot on the 3-stone fire.
Tulikuwa tumeketi mahali pale, tukasikia hiyo nyungu imelipuka.
And we had that pot blast.
Halafu nikaona tukiwa na brother yangu tukakimbia nje.
And together with my brother, we ran outside.
Ni nyungu ya kichawi.
That's a pot of the witches.
Ni nyungu ambao maisha yenu kama familia ilibadilishwa.
This dream that you in your life you've been shown as a family.
Lakini ile kusikia imelipuka, imepasuka,
But for you to see that it's blasted,
inaonyesha Mungu amewakomboa.
it shows that God has delivered you.
Mumeondolewa kwenye ule uchawi ama ile kifungo cha kichawi pale nyumbani.
You've been taken away from that bondage.
Kwa hiyo ni ukombozi.
So it's deliverance.
Amen.
Amen.
Kuna yote ameandika hapo. Kuna mwingine una naomba kama una ndoto hapa.
If you have a dream, just come forward.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aya, dadi, mimi niliota niko mahali kwa kanisa, sitataja.
I dreamed there was some in church.
Niko kwa kona nje,
I was in a corner somewhere.
na hiyo kanisa ilikuwa imesalaudiwa nje na takataka, kila aina ya takataka.
And there's a lot of...
Nikaona pasta kwa barabara akakuja na katapila,
and I saw a pastor on the road. He came with a caterpillar.
akaangiza yule mtu alikuwa kwa katapila atoe ile takataka yote kabisa.
He told the people who had the caterpillar to just take away that rubbish.
Yule mtu akanitazama, lakini alikuwa na hasira na mimi. Kumuona mimi nikakaa kama nataka kutoroka,
I was about to run away.
lakini uzuri alitoa ile takataka yote.
But the good thing is he took away the rubbish.
Kunikimbiza alikuwa anataka kunimwangia ile takataka,
He wanted to pour that, all of it on me.
mimi nikatoroka, but kuna kamoja tu kaliniguza kwa uso.
But I ran away. But one touched my face.
Huyo pastor akaniambia fuata watoto, nikafuata watoto.
That pastor told me to run after your children, and I did that.
Kuzunguka tena nikapatana na yeye.
And going round, I met the same person.
Nikijiangalia naona ni kama ni mimi, si mimi, naona ni mwanadada mwenye najua.
When I look at myself, I see it's me, maybe it's not me, but a sister I know.
Lakini alikuwa amevaa skati fupi.
But he had a very short skirt.
Venye alikuwa anavaa skati fupi akapatana tena na pastor.
He met with the pastor.
Pastor hakumwangalia, akajifanya hajamuona na akaenda.
The pastor never looked at her. He pretended as if he had not seen her and went.
Ikaisha hivyo.
And it was over.
Ndoto yako na Waithera ni moja.
Your dream is the same with Waithera's.
Ni moja.
It's one.
Ni ukweli, ni wewe.
Eh?
Ilikuwa ni wewe.
Ndoto ni moja.
The dream is same.
Mimi ndio nilikuwa natoa takataka.
I was there taking away the rubbish.
Na mmeona nimekuja nikifanya nini? Nimefanya tu vitu hapa. So kuna roho ya deception.
So that spirit of deception, that spirit of deception that doesn't want people to work, to do the work of God.
Roho ya udanganyifu haitaki watu wafanye kazi ya Mungu. Na ndio unaona akaanza kukimbizwa.
That's why I can see that You can see people running after you.
Namwambia
And I can see
ashughulikie watoto.
to take care of the children.
Kwa hiyo ni roho ilikuwa inataka ikuondoe pia usi kwa Sunday school.
So it's a spirit that was telling that to go back to Sunday school.
Ni roho ilikuwa inataka ikufukuze.
It's a spirit that wanted to take you away from Sunday school.
Fanya kazi ya Mungu.
Do the work of God.
Kuna roho
There's a spirit
ya udanganyifu
of deception
ambaye haitaki kuona watu wanafanya kazi ya Mungu.
that does not want to see people doing the work of God.
Na ndio unaona ndoto yako na yake
That's what you see your dream and hearts.
matukio ni tofauti, lakini inaongea kitu moja.
Situations are different, but speak to the same thing.
Fanyeni kazi ya Mungu.
Do the work of God.
Alafu mwisho wa mwaka hii yenye unasema ya zawadi, niliota umetunza praise wote zawadi na wakabadilishwa wakavalishwa mavazi zingine mpya.
Mungu atawainua.
Amen.
Mungu atawabariki. Amen.
Alafu niliona kakufungua kwa nyumba yangu, kakufuli kadogo na kako na funguo. Inamaanisha nini?
Kufuli ni ya kufunga
Na tufungue
na kufungua. Ni ishara ya security, usalama, kuna ulinzi.
It's a sign of security, safety.
Number 2, inawezekana pia unaambiwa kwamba kile kilikuwa kimefunga baraka zako imefunguliwa.
What used to bind your blessings?
na kupigana na ndovu chini ya kitanda.
Sasa swali hata ya kujiuliza, huyu ndovu unapigana naye chini ya kitanda, anatosheaje chini ya kitanda?
Alitoshea aje?
Sijui.
Eh?
Mimi sijui.
Hiyo ni vita ya ndoa
That's a fight of marriage.
ambaye vitu vingine inafanyika huwezi eleza hii inafanyikaje.
There are certain things you cannot be able to
Siwezi.
Eh?
explain.
Ukweli siwezi.
Hauwezi, yani kupigana na ndovu chini ya kitanda.
But niliona nilipika duru nikaona mtu amenisaidia.
Fight.
Sasa huyu aliyekusaidia, ndio maana mwaka wetu ni mwaka wa Mungu atakusaidia
Ndimfurahi.
Amen.
kwa hiyo ndoa kwa njia ya kiungu.
Amen.
Yaani hizo vita kwako wakati mwingine inakuwa ngumu.
It's difficult for you.
Wakati mwingine unashindwa utatatua aje. Wakati mwingine unajiuliza mbona mimi? Sasa Mungu atakupa msaada na ushindi kwa njia yake.
Amen.
Amen.
Nisamee. Ya mtoto anashinda akiniambia naota tuko na gari tunampeleka boarding, na mimi hiyo sijaiona na ni mara mbili imemrudia.
Anaenda boarding.
Sasa sijui kama anafikiria juu anashinda akisema.
Ni ujumbe, hata sio yeye. Mungu anakuzungumzia kupitia mtoto. Anaenda kuboresha maisha yako.
Kwa hivyo si boarding.
Sio boarding. Hata inawezekana ikawa boarding ataenda. Mungu ananena nawe kwamba anaenda kutengeneza maisha yako, anakutoa kiwango moja anakupeleka kiwango kingine. Maisha yako inapoboreka ama inapoboreshwa, hata watoto wanafurahi.
Amen.
Usiongeze ingine. Hebu nisomee hiyo kwa YouTube. Naona kuna yule ameandika, tumalize.
Amen. Marian anasema niliota samaki wengi wapo kwa maji wakicheza, nikawa nawapa unga wa lishe, lakini alikuwepo mmoja amejeruhiwa. Nikawa najiuliza mbona hivi ghafla? Niliona kijana kaka akavua na kuwakajaga.
Kuwakanyanga maybe anamaanisha.
Yep.
Okay, Marian Masawe, ndoto yako ni inazungumzia jitihada ama bidii yako.
Your dream represents your hard work and determination.
Inazungumzia kuhusu mafanikio,
It speaks about prosperity.
ila inakupa tahadhari.
But it's giving you a caution, a warning.
Angalia sana usiwe unafanya kitu
Be careful that you're not doing something,
lakini haikupei kile unachotaka.
but does not give you what you want.
Kuna kuwa na roho ya uharibifu.
The spirit of destruction,
Sababu hapa kuna samaki ambaye tayari unasema amefanya nini?
because you can see there's a fish
Ambaye amejeruhiwa.
that is wounded.
So hii ni roho ambayo inakufanya unatia bidii,
The spirit that makes you to work hard, you're really putting in hard work,
unajitahidi, lakini adui anataka kuharibie kitu fulani.
but the enemy wants to destroy.
Alafu baadaye analeta mtu
Then he brings someone
ambaye anakuja kuvuna mahali ambapo hakupanda.
that is coming to harvest where he never sowed.
Wewe unatumika kuanza vitu,
You're being used to do things,
lakini mtu mwingine ndiye anakuja
but someone else is coming to benefit.
anafaidika.
He's coming to benefit.
Wazo ilikuwa la kwako, lakini mwingine ndiye anakaanga.
Your thought was yours, but the other person is the one who is able to benefit.
Kwa hiyo kuwa mwangalifu.
So be careful.
Naomba tusimame.
I pray that you stand.
Naomba tusimame. Amen, amen. Tunashukuru Mungu, amekuwa ni mwema.
We thank God. He's been good.
Nafikiria leo tumejifunza
I know that today we've taught ourselves
lugha hii ya ndoto
this language of dreams,
na umebarikiwa.
and you've been blessed.
Inua mikono yako,
Just lift up your hands.
mwambie Bwana asante.
Tell God, thank you.
Ongea naye,
Talk to Him.
ongea naye, mwambie Bwana, nyosha mapito yangu,
Talk to Him. Tell God, stretch my ways.
nyosha mapito yangu.
Just stretch my ways.
Mwambie nipe ushindi kwa kila kitu ninachokifanya.
Give me victory in the things I do.
Mwambie ndoto zangu zikatimie.
May my dreams come to pass.
Baba, timiza ndoto zetu.
God, bring our dreams to pass.
Acha ndoto zetu zikatimie.
May our dreams come to pass.
Acha ndoto zetu zikatimie.
May our dreams come to pass.
Ndoto zetu zitimie.
Our dreams to come to pass.
Ndoto zetu zitimie.
May our dreams come to pass.
Ndoto zetu zitimie.
May our dreams come to pass.
Ndoto zetu zikatimie Yesu.
May our dreams come to pass.
Ndoto zetu zikatimie.
May our dreams come to pass.
Tusaidie Bwana.
Help us, Lord.
Tusaidie Bwana.
Help us, Lord.
Ongea na Bwana, ongea na Bwana.
Speak to the Lord.
Mwambie hiyo ndoto nzuri ikatimie.
Tell God, may that good dream come to pass.
Hiyo ndoto ambao shetani anataka kutumia
Hiyo ndoto Bwana naomba
That dream that Satan wants to use
akuletee matatizo
ikatimie katika jina la Yesu.
to bring you problems may
isitimie jina la Yesu.
Naomba ikatimie.
not come to pass in His mighty name.
Naomba Bwana ikatimie katika
Isitimie kwa jina la Yesu.
May not come to pass in His mighty name.
jina la Yesu.
Isitimie kwa jina la Yesu.
Come to pass in Jesus' mighty name.
Baba, tupe ushindi.
Father, give us victory.
Tupe ushindi.
Give us victory.
Wape wanao ushindi leo hii.
Give your children victory.
Wape ushindi leo hii.
Give them victory today, Lord.
Wape ushindi leo hii.
Give them victory.
Wape ushindi leo hii.
Give them victory, Lord.
Yesu ukanipe
Ushindi, ushindi, ushindi.
Victory, victory, victory.
Ushindi Bwana Yesu.
Give them victory.
jina lako
Wape ushindi. Mwambie Bwana akupe ushindi.
Give them victory.
Baba, naomba ukanipe
Ushindi kwa ndoa zao.
Give them victory in their
katika ndoa
Ushindi kwa
marriages.
kwa
biashara zao.
Victory in their marriages.
watoto wetu na Bwana, naomba
Ushindi pale kazini.
Victory in their at work.
ushindi wako Mfalme wa mbinguni,
Ushindi kwenye uchumi.
Victory in the economy.
ufunike
Wape ushindi Bwana.
Give them victory, Lord.
kushukuru kwa ajili ya ushindi katika jina la
Wape ushindi Bwana.
Give them victory, Lord.
Yesu mwana wa Mungu.
Wape ushindi.
Give them victory.
Ushindi Bwana,
Wape ushindi.
Give them victory.
Wape ushindi. Omba tu.
Just pray. Give them victory.
Wape ushindi Bwana.
Give them victory, Lord.
asante kwa ushindi wako Baba, nipe ushindi
Na waombea wanaotutazama, kawape ushindi.
I pray for those who are watching us, may you give them victory.
katika ndoa zangu Bwana, nipe ushindi katika nyumba yangu nipe
Wape ushindi. Wape Bwana.
Give them, Lord.
ushindi kwa watoto wangu Jehova, katika jina la Yesu
Wape ushindi.
Give them, Lord.
na hata kwa watoto ninaomba ushindi wako maishani
Wape ushindi. Wape ushindi.
wewe ni Mungu unayetinda Bwana,
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
wewe ni Mungu unayetimiza.
Tupe ushindi Bwana.
Give us victory, Lord.
Tupe ushindi. Tupe ushindi Bwana.
Give us victory, Lord.
Tupe ushindi Bwana Yesu.
Give us victory, Lord.
Tupe ushindi Bwana Yesu.
Give us victory, Lord.
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Uende nasi.
Yes, Jesus.
Yesu, ewe Bwana wa majeshi, utusikie.
Tunaomba uwepo wako Bwana, Bwana wa majeshi, uwepo wako Bwana, uwepo wako Yesu, uwepo wako.
Twalilia e Bwana utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, utusikie. Twalilia e Bwana utukufu na uso wako, bila wewe tutashindwa, enda nasi. Tutavua, tutavua, tutavua mapambo yetu Yesu,
Vitu vyote vya thamani kwetu,
mioyo yetu twaleta mbele zako asubuhi ya leo Yesu, tutakase Baba, tutakase Adonai.
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
Tutavua, tutavua mapambo yetu yote Yesu, vitu vyote vya thamani mioyoni mwetu Baba.
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
Mioyo, mioyo,
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
twaleta kila kitu mbele zako Yesu. Tutavua Baba, tunavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu Yesu, tunavua asubuhi ya leo Yesu.
Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu,
Mioyo
mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi.
twaleta kwako Yesu, twaleta kwako Adonai. Mwambie Yesu akatembea nawe, mwambie Baba akatembea nawe.
Jehova, Bwana Yesu, tunaleta mioyo yetu mbele zako mchana wa leo.
Bwana ukaweze kututembelea mapambo yetu tumetoa Bwana, vitu vyote visivyokupendeza tumevitoa Mungu wa mbinguni, ili Bwana ukaonekane, ili Bwana ukajitukuze.
Tunaomba Bwana ukatutakase, tunaomba Yesu ukatembee pamoja nasi katika jina la Yesu. Tunatamani Bwana tukuone, tunatamani mfalme wa wafalme tukuone katika jina la Yesu.
Tunatoa kila mapambo, tunatoa yote yasiyostahili, ili Bwana ukaonekane, ukajisafishe Bwana.
Tutembelee Bwana wa mabwana, tawala katika ulimwengu wetu wa ndoto Baba, tawala Jehova, tawala mfalme wa wafalme, Jehova tawala katika ulimwengu wetu Jehova wa ndoto, katika jina la Yesu.
Tunatoa mapambo mabaya, tunatoa chochote hakipendezi katika maisha yetu. Bwana ukaonekane.
Tusaidie Bwana, tutembelee mfalme na ukaonekane.
Oh, tutakase Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Barikiwe sana.
Be blessed.
Asante kwa kutazama Ndoto TV.
Thank you for watching Ndoto TV.
Imefika wakati wa kumtolea Bwana sadaka
We've come to giving and tithing.
tunapotamatisha ibada hii ya pili.
As we finish this service, second service.
Kwa hiyo tutoe sadaka zetu.
So let's give offerings.
Amen. Unaweza ukatoa, kuna details hapo kwa screen yako.
There are details on the screen.
Tuma sadaka yako
Send your offering,
na Mungu atakubariki.
and God is going to bless you.
Mwana Ndoto TV.
Ndoto TV.
Ni vizuri kuambatanisha sadaka yako.
It's good to you try to follow
Tunapomtolea Mungu inaonesha uaminifu wetu kwake,
as we give to God. It shows our faithfulness to Him,
kunyenyekea kwake na jinsi tunavyompenda, na zaidi ya yote ni ishara ya ibada.
our being humble to Him, and the way we love Him even more. Is a sign of service.
Inua sadaka yako.
Lift up your offering.
Kama uko na tithe yako unaweza ukaja mbele alafu tukaomba.
If you have a tithe, you can come forward.
Baba, katika jina la Yesu, nabariki sadaka hizi na wabariki wanao wanapokuabudu, wanapokutolea, natamka baraka.
Father, in Jesus' mighty name, I bless these offerings. I bless your children as they worship you, as they give to you. I speak blessings.
Hiyo simu ambayo inarusha sadaka yake,
So for those who are giving their offerings through their phones, I speak blessings.
kupitia simu zao, na watamkia baraka. Wale ambao wanaleta moja kwa moja, na watamkia baraka.
For those who are sending, bringing them here, I speak blessings.
Kwa jina la Yesu nimeomba.
In His mighty name I pray.
Amen. Basi Mwana Ndoto TV, tuma sadaka yako na Mungu atakubariki.
So TV may send your offering. God is going to bless you.
Leta sadaka yako.
Bring your offering.
Sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima, oh, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima, sifu Bwana, sifu Bwana daima, sifu Bwana daima, sifu Bwana moyo wangu, sifu Bwana moyo wangu daima.
Basi ubarikiwe sana Mwana Ndoto TV.
So be blessed, Ndoto TV.
Asante kwa kuwa nasi kutoka hapa madhabahuni na kuombea Mungu akubariki, akutane na kila haja ya moyo wako
Thank you for being with us from the altar. I pray that God blesses you and to meet every need of your heart and even lift you up.
na akuinue zaidi. Tukutane katika ibada ya mwisho na najua kwamba utabarikiwa ninapofunza watu aina 8
Let's meet in our final service. And that God is going to bless you. As I teach 8 types of people
ambao unapaswa kujichunga na wao, ni watu hatari.
that you need to be very careful with. These are very dangerous people.
Jiunge nami,
Just join me.
usikose.
Don't miss.
Ni mchungaji wako Peter Shammah Njihia.
It's your pastor, Reverend Peter Shammah Njihia.
Asante kwa kutazama Ndoto TV.
Thank you for watching Ndoto TV.
Naomba kama uko hapo kwa YouTube na hata unatufuata kwa Facebook, hebu subscribe kwa channel hii na Mungu atakubariki.
Maybe you're on YouTube. You're also following us on YouTube, on Facebook. Just subscribe to this channel and God is going to bless you.
Kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako, maana ndoto sio mashambulizi, ila ni mafunuo ya matukio kwenye ulimwengu wa roho.
Remember to understand the meaning of your dream. It's good for your safety because dreams are not attacks, but a revelation of the things to happen in the spiritual realms.
Hadi kipindi kijacho, usisahau kwamba Yesu bado yupo
At the next service, don't forget that Jesus is still alive and your freedom, your deliverance is your freedom.
na ukombozi wako ni uhuru wako. Shalom.
Peace.
Sifu Bwana.
See.